Rights.
Watoto watatu kutoka familia maskini katika kijiji cha Sofia mjini Voi hawajui hatima yao ya elimu na maisha baada ya kukosa karo ya kujiunga na shule ya upili. Watatu hao wakiwa kijana na wasichana wawili walipata alama 380, 307 na 300 mtawalia. Aidha, wawili hao nyumba yao imefungwa kwa deni la shilingi 10,000 huku asijue mama yao alipo. Hezron Kimari na taarifa hii kutoka kijiji cha Sofia, Voi.
Niliwapata ndugu hawa wamesimama nje ya nyumba yao baada ya mwenye nyumba kuwafungia mlango kwa deni la shilingi 10,000 la miezi mitano. Ndugu hawa hawajaonana na mama yao mzazi kwa mwaka mmoja sasa tangu aondoke wasijue alipo. Watatu hawa bado hawajajiunga na shule ya upili hadi sasa.
Alafu nimekaa nao miaka 2, mamao simuoni, aje hapa kabisa, watoto wanaishi wenyewe. Kuna kipindi hakunilipa pesa ya nyumba miezi kama minga, alikuwa amechukua rumu hii na nyingine ya juu, ikawa haezi, akatoka akaingia kwa hii. Kwa hivyo yote anamdai 10,000.
Hao watoto ni watoto wa dadangu. Dadangu niko na mwaka kabla sijamuona, hapatikani. Hata ukimpigia simu anapiga na simu hii, ukipiga mara unaambiwa alikuwa ameomba, yaani hata haeleweki. Na tangu hao watoto wafanye mtihani wamepitia changamoto, ni kama hao watoto wamejilea wenyewe. Hata kufikia last week ilibidi wafungiwe mlango. Hata huyu msichana bado hajapata majibu yake kwa sababu wanadaiwa shuleni.
Watatu hao walifanya mtihani wa KCPE mwaka jana katika shule ya msingi ya Mwanyambo Voi, wakipata alama 380, alama 307 na alama 300 mtawaliwa. Lakini juhudi zao na majirani kutafuta ufadhili wa masomo zimegonga mwamba.
Shuleni nilitia bidii nikapata alama 380. Baada ya kupata hizo alama, nilianza kutafuta mfadhili, kwani nilijua mzazi wangu hana uwezo wa kunipeleka shule. Nilianza kuzunguka huku na huku. Mara ya kwanza nilienda kwa Wings to Fly, wakanichuja. Nikaenda kwa KCB, wakaja paka hapa nyumbani, lakini hawakuweza kutoa msaada wowote. Nikaenda kwa Elimu Foundation, nikawaeleza na wakanipea form nikajaza, lakini hawakurespond.
Kuna shida mingi, ilikuwa saa zingine twalala njaa shuleni. Hata wakati wa lunch tulikuwa tunasaidiwa na walimu kula, hata wakati wa KCPE tulisaidiwa na walimu kula. Nilipata marks 300 na pia tumeng'ang'ana kupata msaada. Mimi niling'ang'ana nikasaini hizo document za elimu scholarship, lakini haikufaulu pia.
Wakati mwingine unakaa tu unaanza kulia, unaanza kujuta, kwa nini nimezaliwa, kwa nini inanitendekea, kwa nini sikuzaliwa kwa ile familia kina fulani kwenye wenzako wanasoma. Kama wenzangu sahii karibia wote wenye nilikuwa nimesoma nao darasa la 8, wengi wameenda shuleni. Kwangu imekuwa ni machungu, usingizi sipati.
Matumaini ya kuendelea na masomo yao yanadidimia kila siku baada ya kukosa ufadhili wa karo kutoka kwa ofisi, viongozi na mashirika mbalimbali, jambo ambalo linazima ndoto zao za kuwa wahandisi.
Kupata nafasi tu ya kwenda shule, nitafanya bidii yangu yote na sitamwangusha akinisaidia.
Ndoto yangu ni kusoma ili niwe engineer, lakini kwa saa hii naona imefifia kwa sababu sina mbele wala nyuma.
Kwanza nilikuwa mdogo nilikuwa naonanga watu wengi wanateseka sana, ndo nikawa niko na hiyo ndoto ya kuwa surgeon, lakini sasa naona sioni nikiwa surgeon juu maisha yameniendea kinyume.
Kwa sasa nyumba yao itasalia imefungwa kwa deni la shilingi 10,000 ya kodi, huku mmoja wao akinyimwa matokeo yake kwa deni la shilingi 7,200 katika shule ya msingi ya Mwanyambo, huku wakisubiri msamaria mwema yoyote kuwasaidia wapate elimu. Hezron Kimari, KTN News, Voi, County ya Taita Taveta.
Tunatumai kwamba